Naam, mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, natumai kwamba umeweza kuamka salama siku ya Jumatano tarehe 19 Julai mwaka 2023, siku ya maandamano hapa nchini. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutokea asubuhi na mapema mnamo siku ya Jumatano. Ni kwamba maafisa wa kitengo cha GSU wengi zaidi wameweza kuzingira nyumba yake Raila Odinga upande wa Karen, wakiwa na nia ya kuweza home arrest, yani kuweza kumfanyia home arrest ili asije akatoka kuelekea kwenye maandamano. Na maafisa hawa wanaelekea kwenye nyumbani kwake Raila Odinga baada ya Mheshimiwa Babu Owino kuweza kutiwa mbaroni mnamo siku ya Jumanne tarehe 18 majira ya saa 5 usiku. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Kila ambacho na kuomba tafadhali zidi kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, kisha uweze kulike video, na ikikuwa vizuri kabisa uweze kuishare ili iweze kafikia watu wengi kabisa wale ambao hawajaweza kufikia kituo hichi. Bila shaka yule ambaye aliweza kupiga subscription awali, itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua fursa hii niweze kumkaribisha kwa mara nyingine. Wewe ni mtu wa maana, na yule ambaye ameweza kupiga subscription sasa hivi, nyie wote ni watu wa maana. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, ikiwa imepambazuka siku ya Jumatano asubuhi na mapema, Wakenya hawajaweza kulala kwenye mitandao ya kijamii, wanataka kuanza kazi ya maandamano hapa nchini. Kumbuka kwamba maafisa wa polisi wameweza kutangaza maandamano yake Raila Odinga kwamba ni haramu. Tumeweza kumuona Inspector General Bwana Japhet Koome aliweza kutangaza kwamba maandamano yake Raila Odinga ni haramu, na hivyo basi yeyote ambaye atakuja kupatikana akiandamana ataweza kutiwa mbaroni. Umeweza kusikia mtazamaji? So tuliweza kuona Raila Odinga aliweza kumjibu mnamo siku ya Jumanne jioni kwamba maandamano lazima yaweze kufanyika whether they like it or not. Sasa hivi habari ambazo zinatufikia jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba over 300 GSU officers at Raila Odinga's home residence Karen ready to home arrest him before protest starts. Hii ndio Kenya tuko. Leo ni Jumatano asubuhi na mapema. Hii ndio Kenya tuko. Unasikia kwamba zaidi ya maafisa wa kitengo cha GSU 300 wameweza kutumwa nyumbani kwake Raila Odinga upande wa Karen kuweza kumfanyia home arrest. Inaitwaje? Home arrest inaitwaje kwa Kiswahili? Tunaweza kusema kwamba kuweza kumwekea jela ya nyumbani asije akatoka kuelekea kwenye maandamano. Raila, wanadhani kwamba Raila ni mtoto ambaye anakuja kukamatwa. Na mtazamaji, maneno haya yanakuja baada ya yule mbunge wa Embakasi Mheshimiwa Babu Owino kuweza kutiwa mbaroni mnamo siku ya Jumanne usiku mwendo wa saa 5, kipindi ambapo alikuwa anatoka Mombasa, na alipoweza kutua kwenye uwanja wa kimataifa wa JKIA akaweza kutiwa mbaroni na kitengo cha DCI. Umeweza kusikia mtazamaji, jogoo wanawika ni asubuhi na mapema. Tumeweza kufuatilia tuweze kukujulisha kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Bwana Babu Owino aliweza kutiwa mbaroni tu hivi pap, kipindi ambapo aliweza kufika upande wa JKIA bila kuambiwa sababu ya kuweza kukamatwa kwake. Tumeweza kuona mfuasi sugu wake Raila Odinga ambaye ni Gaucho ameweza kutiwa mbaroni. Gaucho anatiwa mbaroni baada ya kanda kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanachinja mbuzi na kuweza kukunywa damu mbichi, wakiwa wanaapa kwamba iwapo chochote kitaweza kutendeka kwake Raila Odinga, wapo tayari kuweza kupigana, kuweza kuhakikisha kwamba Raila Odinga anapata haki yake. Bwana Gaucho wanachinja mbuzi baada ya Raila Odinga kuweza kunyang'anywa maafisa wa polisi. Tumeweza kuelewana? So hii serikali inadhani kwamba Bwana Raila Odinga ni mtoto, wanamuendea asubuhi na mapema kwake, na zaidi ya maafisa wa polisi 300 Wakiwa wanataka kumfanyia kitu ambacho kinajulikana kama home arrest. Umeweza kuona hapo mtazamaji, it ready to home arrest him before protest starts. Kumbuka kwamba maandamano hayatakuwa yanafanyika jijini Nairobi peke yake, hata wakimu home arrest. Kumbuka kwamba maandamano hayatakuwa yanafanyika Karen peke yake. Maandamano yatakuwa yanafanyika hata upande wa Kisii. Tayari hata Kisii sasa hivi nakuambia, Kisii sasa nimerudi kuwa mzazi wa maandamano. Umeweza kuniona mtazamaji? Kumbuka kwamba hata maandamano itafanyika Kisumu, kumbuka kwamba maandamano itafanyika Mombasa. Kumbuka hata shughuli za masomo zimeweza kusitishwa hapa nchini. Tumeweza kuona serikali ikitangaza kwamba hamna masomo ambayo yatakuwa yanafanyika jijini Nairobi, masomo ya shule za msingi, masomo ya shule za sekondari Nairobi City pamoja na Mombasa City, hadi kipindi ambapo wataona kwamba usalama umeweza kurejea hapa nchini. Na unajua hatua hii inaafikiwa baada ya wiki iliyopita siku ya Jumatano maafisa wa polisi kuweza kuwamwagia watoto tear gas. Tear gas watoto wanamwagiwa. Alafu tukaweza kuona tena hii tume inaitwa United Nation, shirika la United Nation la Umoja la Kimataifa likaweza kuwaonya serikali kwa kuweza kuwatesa watoto na tear gas, watoto ambao hawakuwa na hatia. Ndio maana wameweza kufunga shule maeneo ya Nairobi pamoja na Mombasa kuweza kupeana nafasi ya maandamano. Kisha chapisho hilo, yule ambaye aliweza kuposti kwamba nyumbani kwake Raila Odinga zaidi ya maafisa 300 wameweza kustorm huko na kuweza kumpata Raila Odinga ili wamfanyie home arrest. Kisha akaweza kusema kwamba jinsi ambavyo unaona hapo, Raila is smart than Ruto's regime. From Saturday, Raila he has not slept at his home after Ruto withdrew police officers. So wacha nikuulize, tusemezane tu kweli. Sasa Raila ni mtoto? Haya mambo alianza leo? Bwana Ruto na utawala wake unadhani kwamba Raila ameanza maandamano leo? Raila anaanza leo maandamano tarehe 19 Julai mwaka 2023. Raila alianza maandamano kitambo kupigana na utawala wa Moi, kupigana na utawala wa Kibaki, kupigana na utawala wa Ruto, yani Uhuru, kabla hawajaweza kuelewana. Hivyo anaelewa tactics. Raila ni mtu mwenye anapewa information na rubaa za kimataifa. Umeweza kusikia kwamba tangia Jumamosi, tangia walipoanza kusikia fununu kwamba baba ananyang'anywa maafisa wa polisi, Raila hajawahi lala kwake. Huyu ni mtu mwenye anajua wakati wowote serikali inaweza ikamspy. Aliweza kunyang'anya maafisa wa polisi. Hata ni vizuri, unajua aliweza kunyang'anywa bodyguard. Kwanza mabodyguard wa serikali hawa ni watu ambao wanaweza wakakuseti. Ni watu ambao wanaweza wakakuspy penye upo. Kwa sababu gani, mtazamaji? Kumbuka kwamba ni watu ambao wanafanyia serikali kazi. Hawa ni watu ambao wanasikiliza yule kamanda wao wa polisi. Hivyo kipindi ambapo unakuta kwamba Raila, Kalonzo pamoja na Martha Karua wanapewa maafisa wa polisi, wale ambao wamekuwa assigned kuelekea kwa Martha Karua huwa wanapeana namba kwa commanders zao. Kwa hivyo wakitaka kupata Raila, wakitaka kupata Kalonzo, wakitaka kupata Martha Karua, wana contact hawa bodyguards, wana contact hawa maafisa wa polisi, wanamuuliza wako wapi. Hawa maafisa wanawaspy. Hata ni vizuri wameweza kuwachukua. Kwa sababu gani? Sasa hivi Raila hajulikani penye yupo. Sasa hivi Raila hajulikani penye yupo, mtazamaji. Hata ni vizuri waliweza kumchukua. Unasikia kwamba tangu Jumamosi Bwana Raila Odinga tangia waliponyang'anywa maafisa wa polisi hajawahi lala kwake. Hata ni vizuri waliweza kumnyang'anya maafisa wa polisi asije kawa spied. Raila, acha nikwambie mtazamaji, wataweza kuwa wanasubiria Raila aweze kutokea kwake upande wa Karen, wapate Raila anatokea upande wa kiwanja cha ndege, ukuta alienda kulala huko. Ukute Raila alienda akachukua Airbnb akalala huko. Ukute Raila anachomoka kutoka hoteli ya Serena amelala huko. Ukute Raila kidogo kidogo, kipindi ambapo wanadhani kwamba wanazuia maandamano isifanyike Nairobi, ukute Raila amelala Kisumu. Raila is a national leader. Uwezi ukajua, unaweza kumpata yupo Kericho amelala huko, anaanza maandamano. So hizi vitu zenye wanaanza saizi, hii mambo yenye wanaanza saizi eti kwamba wanaendea Raila kwake. Huyu ni mtu mwenye, mtazamaji, alianza maandamano kitambo. Raila is very smart. Raila is very smart. Unaweza kuona mtazamaji.
Alafu Wakenya bwana wajalala kwenye mitandao ya kijamii wameamka asubuhi na mapema wakisema kwamba tuanze maandamano, tuanze maandamano. Umeweza kuona kwenye page ya baba Raila Amolo Odinga ya Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kupost chapisho hapa hivi asubuhi na mapema. In fact sasa hivi ni majira ya saa 11, kipindi ambapo tumeweza kupata habari kwamba maafisa wa polisi wameweza kujazwa kwake baba majira ya saa 11 asubuhi, ukiweza kuminus 2 hours, kwa hivyo saa 9 page ya Azimio TV saa 9 waliweza kuposti kwamba fellow Kenyans, good morning, please share any image, videos or reports that you believe are important to our inbox. Vroom! Yani wakaweza kuwasha gari liweze kuanza kazi. Unajua baba amekuwa akisema kwamba yule afisa yeyote ambaye atakuja kupigwa picha ama afisa yeyote ambaye ataweza kukamatwa kwenye kanda, yani ama Mkenya yeyote mwenye ataweza kupiga afisa wa polisi picha kanda akiwaua Wakenya, akiwatesa Wakenya kipindi wanaandamana, waweze kutuma hizi picha kuelekea kwa inbox ya muungano wa Azimio Umoja wa Kenya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawashtaki, wanawachukulia hatua hawa wale ambao watakuwa wanaandamana, yani hawa ambao watakuwa wanawatesa Wakenya kipindi ambapo watakuwa wanaandamana. Sijui kama unanipata mtazamaji, sijui kama unanipata. So Wakenya hapa kwenye mitandao wameweza kuamka, wengine wanaamka saa 10 wakisema kwamba ni wakati wa maandamano. Mweza kuona Wakenya wameweza kuamka asubuhi na mapema kabisa kuweza kusema kwamba ni wakati wa maandamano, wanataka kukomboa taifa lao, wanataka kukomboa taifa lao kutoka kwa manyanyaso. Mweza kuona mtazamaji. So tukiwa tunaendelea, kuna mbunge mmoja wa muungano wa Azimio, muungano wa Kenya Kwanza kutoka upande wa Kisii ambaye anaitwa Osoro. Osoro amekuwa akichochea mtazamaji, akirusha cheche za uchochezi kwenye mitandao ya kijamii kuanzia majira ya usiku mnamo siku ya Jumanne, akiwa anawatishia wa Kisii ama wafuasi wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya upande wa Kisii, wale ambao watakuwa wanaandamana. Umeweza kuona mtazamaji. So bwana Osoro, nikiweza kuchukua kanda moja, yani chapisho moja ambalo aliweza kutoa, ambalo aliweza kuchapisha, aliweza kusema hivi, nikiweza kumnukuu mtazamaji, utaniruhusu kidogo kipindi ambapo nakutafutia chapisho hilo. Kumbuka kwamba huyu ni kinara ama ukipenda kiranja wa wingi kwenye bunge, ndiye ameweza kutoa matamshi haya. Kenya tunaelekea wapi? Hawa watu wako na ile kiburi kwamba wao ndio wapo mamlakani, kwa hivyo wanatoa cheche za maneno venye wanataka. Osoro aliweza kuandika hivi 6 hours ago. Nimeweza kukuambia sasa hivi na majira ya saa 11 asubuhi siku ya Jumatano. Kwa hivyo 6 hours ago unaweza ukaona ilikuwa mwendo wa saa 5 kama si saa 6. Anasema hivi, I think this country needed some serious work out once and for all. It's official, we close it down kesho, ambao ni siku ya Jumatano, renovate it fully, then tuingie tuishi kwa amani. I hope building materials don't fall on you. Keep yourself safe. The PORK was voted by the majority. He must not admit blackmail from nobody. Renovate. Umeweza kuona mtazamaji? Umeweza kuona huyu ni kiongozi ambaye ni wa wengi kwenye bunge la kitaifa, majority leader. Sijui ni majority leader ama minority, sijui ni whip, chief whip, hata sitaki kujua kwa sababu hawa viongozi wote wa Kenya Kwanza sijui venye wako wanarusha cheche za maneno kuelekea kwa Wakenya. Ukiweza kuangalia anasema kwamba anafikiri kwamba ni wakati mzuri taifa la Kenya linafaa kufungwa na kuweza kufanyiwa ukarabati. Ukarabati ni gani? Wakenya kuweza kutwangwa. Huyu kiongozi anasema hivyo, eti Wakenya kuweza kutwangwa kabisa, ambayo ni siku ya leo, na waweze kufungulia baadaye, eti ndio waweze kuishi kwa amani. Kumaanisha wale ambao watakuja kuandamana waweze kutwangwa, alafu baadaye waweze kufunguliwa. Mweza kuniona mtazamaji?
Alafu anasema kwamba PORK, sijui alikuwa anamaanisha nini. It was voted by majority. Hapa nadhani kwamba anaongelea Bwana Ruto, President of Kenya, sijui ni Ruto, sijui nini. It was voted by majority. He must not admit blackmail. Mweweza kusikia? Eti aliweza kupigiwa kura na wengi, ati asije akasikia vitisho. Asije akasikia vitisho. Kwa hivyo hawa jamaa hata inaonekana kwamba upande wa Kisii huyu jamaa ameweza kupanga goons ambao watakuja kufanya nini? Watakuja kufanya watu watakuja kutwangwa kabisa. Alafu Wakenya wakaweza kumwambia bwana, watu hawana nidhamu kabisa, internet haiwezi sahau matusi isipokuwa utajuta. Nadhani kwamba walikuwa wanamrejelea. Watu walikuwa wanamwambia wewe ni ng'ombe, wacha mambo mengi. Go to Kisii and sing such praise and worship pale Gusii Stadium. Atapigwa akienda kufanya ujambazi kama huu. Nasikia kwamba ameweza kuhire goons. Umeweza kuona picha ambayo imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakipewa mapanga, alafu unapewa panga mpya, unapewa 1K, panga mpya 1K, panga mpya 1K. Anyway, mtazamaji, maoni yako ni yepi baada ya utawala wake Ruto kuweza kutuma maafisa wa polisi 300 kuelekea kwake Raila Odinga nyumbani kwake Karen, kuweza kuchunga na kuweza kuzuia, kuweza kuona jinsi ambavyo Raila Odinga atakuwa anatoka, kuweza kumzuia kumfanyia home arrest. Nakumbuka kwamba mtazamaji, nasikia kwamba mpaka maafisa wengine wametumwa kuelekea kwake Martha Karua, wengine kwake Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah, viongozi wengine kama vile Musalia Mudavadi, not Musalia Mudavadi mtazamaji, nimeweza kukosea kidogo. Viongozi wengine kama vile wabunge wa Azimio Umoja wa Kenya kuja kuhakikisha kwamba wanaona jinsi ambavyo wanatoka, ameweza kuelekea wapi, wamepitia barabara gani, wanaenda wapi. Umeweza kuona mtazamaji? So ingekuwa ni vizuri uweze kuniambia maoni yako. Wameweza kutuma maafisa wa polisi, na cha kushangaza wameweza kutuma maafisa wa polisi na ripoti imeweza kutolewa kwamba tangia Jumamosi, tangia Raila Odinga alipoweza kupokonywa maafisa wa polisi, Bwana Raila Odinga hayupo kwake. Huyu ni mtu mwenye uwezo ukajua penye anaishi. Hata in fact unaweza kuta hayuko hapa nchini. Ukuta anaachia Martha Karua, Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah kuweza kuendesha maandamano. Yule unajua Raila Odinga ni mtu wa ajabu. Anaweza akaachia wengine maandamano waweze kufanya, ushtukie Raila hayuko hapa nchini. Serikali ihangaike hapa na pale maafisa wake kumtafuta. Sijui mtazamaji, maoni yako ni yepi? Wewe unaona maandamano haya yatakuja kukaa aje? So unaona kwamba baba aweze kuendelea na hii harakati ya kuweza kutupigania ama aweze kusarenda baada ya kuweza kunyang'anywa maafisa wa polisi na utawala wake Bwana Zakayo? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi, na kile ambacho nakuomba mtazamaji, be safe, keep safe. Hii serikali ambayo tuko nayo, ile kanda ambayo tumeona mtazamaji, mtu anapewa K1 anapewa panga, K1 panga. Tafadhali keep safe, we need you, your kids need you mtazamaji, your kids need you, we need you, I need you. Usicheze mbali na rejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Goit. Ukiwa umepiga subscription mtazamaji, utakuwa umefanya jambo la busara.